Sema we pia ungependa kufundishika. Sasa naomba uniambie ni nini ungependa kufunzwa?
Mimi ninachotaka kufunzwa, kwanza natamani sana nimuone Mkristo akinionyesha ibada ya kanisani kwa vitendo.
Ibada ya kanisani kwa vitendo.
Kwa vitendo. Hiyo natamani sana.
Unatamani?
Sana.
Hiyo si ni rahisi.
Anjo. Njoo kabisa utuonyeshe kwamba ibada ya kanisani tunaifanya namna hii basi.
Ndio sana nakwambia sasa.
Njoo usiniambie.
Si mimi nakupea suluhisho.
Suluhisho ni kuona.
Sasa ndio nakwambia saa wewe.
Ndio nataka kuona.
Exactly.
Njoo sasa.
Sasa si wewe unataka kuona.
Ndio.
Sasa the best way ya kuona ni uende kanisani. Yes, correct.
Oh. Kwa hiyo tuchukuane twende kanisani.
Unaweza siku uko comfortable peke yako.
Kwa hiyo kuionyesha kwa macho huwezi.
Enda tu.
Ndio hiyo. Sura ya 22 aya 77. Hebu angalia kitu hicho. 22:77 Qur'an.
Inasema ni baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Twende.
Enyi mlioamini, salini,
Kwanza walioamini tunaambiwa tusali.
rukuuni.
Wewe acha niweke simu yangu vizuri. Rudia sasa.
Enyi mlioamini, salini,
Safi. Tunaambiwa tufanye kitendo cha kusali, kisha turukuu,
rukuuni na sujuduni.
kisha niangalie mimi. Tunaambiwa tufanyeje?
Sujuduni.
Mpe maiki. Hiyo inafanywa msikitini.
Sawa.
Nimeonyesha sijaonyesha?
Ayo muonyesha.
Kwa vitendo ama si kwa vitendo?
Muonyesha kwa vitendo.
6:9 Mathayo. Harakisha mkono nipishe zakiri. 6:9 Mathayo. Mashaallah, 100. Huo mzunguko wote Mwenyezi Mungu ataleta zingine inshallah.
Inshallah.
Inasemaje? 6:9 Mathayo.
6:9. Basi ninyi salini hivi.
Ndio. Mpe kwanza. Kumbe kuna watu pia wanasali.
Correct.
Yesu anasema salini hivi.
Yes.
Ni kitendo kaonyesha ama sio kitendo?
Sasa tuendelee tuone.
Kabla tuendelee. Ukisikia sali hivi ni kitendo unaonyeshwa ama si kitendo?
Si tuendelee tujue. Maana nikikwambia fanya hivi ama sema hivi ama sali hivi inaweza kuwa ni mbili.
Sema ni kitendo. Sema ni tamko. Lakini hivi sali ni kitendo.
Sali ni nini? Kusali ni nini? Sasa kuongea ni kitendo ama si kitendo?
Kuongea ni maneno.
Ni kitendo ama si kitendo?
Ni kitendo.
Sasa ndio anasema sali hivi. So unaweza sali kwa kuongea.
Sio sali hivi. Sio sali hivi. Rudia tena.
Tuendelee.
Rudia tena. Inasemaje?
Basi ninyi salini hivi.
Ndio. Mpe.
Yes, correct.
Hapo mnaonyeshwa namna ya kusali ama hamnyonyeshwi?
Tuendelee. Tunafunzwa namna ya kuswali.
Asante. Kwa vitendo ama kwa maneno?
Atuonyeshe. Hata tuendelee sasa.
Kwa maneno ama vitendo?
Ni kwa maneno. Asi tuendelee.
Haya Zakiri.
Si amesema salini hivi.
Ona hizi ndevu hizi vile unaona, panga ndio mzee lakini makali yale yale na hayatopungua. Wabillahi tawfiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tuanze na nani hapa? Nani hajaongea hapa? Haya, mpe. Brother, habari?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Brian.
Brian.
Yeah.
Brian Kristo.
Kristo.
Swali.
Swali nisomewe Qurani 674.
Haya, mpe akusomee.
74, 74.
Changamka mwalimu.
Inasema ni baada audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Nakumbukeni Ibrahim alipomwambia baba yake Azar, unafanya masanamu kuwa waungu.
Ndio.
Hakika ninakuona wewe na watu wako mumo katika upotovu ulio dhahiri.
Sijui kama kuna maelezo.
Msomee hapo maelezo chini.
Inasema nini? Hili Azar ndilo jina hasa la hasa au lakabu, jina la kupangwa la baba yake Nabii Ibrahim, na yeye inaonyesha hapa kuwa alikuwa kafiri, na aya nyingine zimeonyesha kuwa alidumu na ukafiri wake akafa na ukafiri wake. Basi ulama wengine wanasema kuwa Huyu ni ami yake tu, si baba yake, japokuwa mara zote Mwenyezi Mungu ametajwa kwa jina la baba yake Ibrahimu na akakatazwa kumwombea. Na katika sura Ibrahimu alipokuwa mzee kabisa alimwombea baba yake na mama yake. Basi huyo ndiyo baba yake hasa, si huyo Azar.
Haya, enda katika Biblia Genesis 11:96.
Ngoja sasa tusiende namna hiyo.
Yeah.
Lengo la kutoa nini?
Haya, nimetoa katika Qurani tunaambua baba yake Abraham ni Azar. Na hilo ni jina la kupangwa, si jina lake kamili. Sasa tunataka kujua jina lake kamili ni gani?
Ili tusaidie nini?
Mimi najua katika Uislamu hutaki hiyo. Hiyo mimi najua tukiingia hapo tutapata kujua ukweli.
Wajua brother, sikiliza. Nimekupa nafasi kwa sababu hujazungumza.
Yeah. Sijazungumza.
Sawa?
Yeah.
Jina babake Ibrahimu awe ni babu yake, tunapata kwa faida lipi? Yaani ngoja kwanza, makusudi yako ni nini?
Hapana. Yeah. Mimi nataka kujua ili jina mbona aitwe Azar na ni jina la kupangwa. Na kwenye Biblia hata imetoa baba yake historia yote na tunajua. Lakini kwa nini Qurani wakaificha? Ya, nataka kujua hivyo.
Ili iweje?
Tunataka kujua huyu mtu alitoka wapi? Alikuja aje mpaka akafika. Sasa hapa kwenye Qurani imetuficha.
Wewe unaitwa nani? Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Brian.
Brian, babako anaitwa nani?
Babangu naitwa John.
Haya, toa babako John hapo kwa Biblia.
Biblia na nini huwezi linganisha? Sisi tuko kwenye Biblia tunataka kujua.
Sasa wajua unataka kuleta kitu ambaye haingii akilini kabisa.
Hapana, kuna mahali hapo tulifichwa, hatukuambiwa.
Kwa sababu sikiliza, Qur'ani ni kitabu ambayo inamwelekeza mwanadamu katika njia ya Mungu.
Yeah. Njia ya Mungu aje?
Sawa, Subiri kwanza. Wala jina sio tatizo, kwa sababu baina yetu sisi na manasara hatuna shida na manabii wengine.
Hapana.
Sawa?
Yeah.
Unalielewa vizuri eh?
Nakuelewa.
Wala hiyo jina sio tatizo. Hata aitwe mawe sio tatizo. Leta swali yenye manufaa. Nakupa nafasi ya mwisho.
Unajua hapo ni lakini sawa. Tuende swali lingine. Katika Kiislamu tuko Qur'an, tuko na hadithi, na tuko na wengine wanasema sharia. Sasa hebu tueleze hapo, tunataka kujua kati ya hadithi, Qurani na sharia ni gani tunastahili kufuata? Yeah.
Sasa unaona hayo ndo mambo ambayo ungeuliza. Sio majina za watu. Unajua mimi huwa sipotezi muda kwenye kitu ambayo watu hawapati faida. Ndugu yangu, Qur'ani, sawa eh?
Yeah.
Qur'ani ndiyo sheria.
Sheria. Na hii sheria roho ni gani?
Ngoja tunaenda pole pole kwanza. Sawa eh? Qur'ani ndiyo sheria. Sheria maana yake kinamuonya mtu na kinamwelekeza mtu, kwa maana sheria. Sawa eh? Na Qur'ani ndio sheria kwa sababu kinamuonya mtu na kinamwelekeza mtu. Hiyo ni A. Sawa eh? Hadithi ni maneno ambayo yamezungumzwa na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nanielewa? Hiyo ndio inaitwa hadithi. Sawa eh? Ila Qur'ani ni maneno ambayo yanatoka kwa Mwenyezi Mungu, na hadithi ni maneno ambayo yanatoka kwa Mtume. Kuna shida hapo?
Haya, umesema Qurani ndio kitabu cha Mungu kinatuelekeza. Na katika Qurani 5:44 inasema hakika nimewateremshia kitabu Torati na Injili kinachosadikisha uogofu, manake guidance.
Kinachosadikisha
Kwa hivyo Torati na Injili inastahili kukua guidance. Haya, si tusome si yeah.
Hujaelewa? Subiri, subiri, subiri. Qur'ani imekuja kusadikisha. Unajua maana kusadikisha?
Kusadikisha, labda uniambie maana yake. Labda uniambie maana yake.
Kudhibitisha.
Kudhibitisha.
Ya kwamba hayo maneno ambayo yaliyoko katika Injili ni ya kweli au ni ya uongo. Ndio lengo la Qur'ani. Sio tupate Injili, elewa hapo Kiswahili vizuri. Sawa eh? Inasadikisha ya kwamba Injili kama imesema Mungu ni moja, Qur'ani inathibitisha kweli yale maneno. Sawa eh?
Kwa hivyo tufuate gani, Injili na Qurani?
Tunafuata Qur'ani, tunaamini Injili.
Wajua kuna tofauti ya kuamini na kufuata. Kiswahili unajua vizuri kwanza.
Kuamini na kufuata.
Sawa eh? Kuamini ni kwamba hiki kimeteremshwa na Mwenyezi Mungu, sawa eh? Kwa watu maalum. Umenielewa eh? Lakini Qurani unambua jana amepigwa. Haya, sawa, acha nimalizie hivi. Sawa eh? Na Qurani, sawa eh? Ni maneno ya watu wote. Kuja na hiyo swali kesho, maana bayo anaogopa.